Kana watu kidogo, nikasema Kakorola namba A barabarani, wengine wakachukia, lakini ukweli kwamba hii sio dei, hii itapata namba mpya kabisa, na mama, gari hii haitazima barabarani. Haya, namkabidhi funguo Mama Kanumba, ingawa pale jukwani nitamkabidhi tena. Haya, funguo yako hapa mama. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi pale mezani. Na kupiga hata honi, waandishi wa habari ningezunguka kwa huku sasa, apige honi.
Nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba niniishieni. Nafikiri hakuna aliye kama mama, basi na athaminiwe, apewe hadhi yake.
Salaam, Mheshimiwa Abdul Rajabu Mhinte, katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu Mheshimiwa Wakili Msomi Albert Msando, viongozi wote, mabibi na mabwana tulioko katika siku hii ya kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kukuketisha, niombe urizie. Tunayo makundi mbalimbali ya kina mama ambao furaha yao ni kupita mbele yako katika mwendo wa maandamano. Nawe upokee maandamano hayo, yatakapokamilika tutakuomba uketi na kuanza ratiba yetu rasmi ya shughuli ya leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa urizie, kabla ya kuanza jambo lolote, tukaribishe maandamano ya waandamanaji. Makundi yote yaliyoko hapa wapite mbele yako, nawe utaongoza meza kuu kuwapungia mkono, na baadaye watakapoenda kuketi tutaanza itifaki rasmi ya shughuli yetu ya leo. Na kwa kuanzia tutaongozwa na wanawake kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Naomba tupite.
Akatulea, akatulisha. Zile dhambi za mwanamke
Waandamanaji, najua tuko wengi, tuongeze mwendo kidogo ili wote waweze kwenda.
Tunashiriki vyema wanchi ujenzi na tena tunajituma, hey, hata.
Konga, asanteni sana. Mamlaka ya nini hatuoni? Onyesha bango tusome. Tume ya Madini, asanteni sana. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Mratibu, Wakala wa Serikali na Uchapishaji Tanzania, asanteni sana. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Tume ya TEHAMA, ICT, wazee wa meli TASAC. Naomba tuongeze mwendo tafadhali. Wetu siku ya wanawake duniani Kariakoo, asanteni sana. Wazee wa kuwasha na kuzima TANESCO, wazee wa fidia WCF, karibuni. Au Tanzania Zambia Railway Authority TAZARA. Haya, karibuni TAZARA, wazee wa ngita ngita hao. Hao ni ngita ngita ngita, twende kazi. Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Hawa ni nani hao? TSN, magazeti ya serikali. Wakala wa OSHA, karibuni sana. Chuo cha Ustawi wa Jamii Dar es Salaam, karibuni sana. The International School of Tanzania, karibuni sana. Bado bango sijaona hilo. Taasisi ya Saratani Ocean Road, karibuni sana. Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA, karibuni sana. Naomba tuone bango hilo tafadhali, naomba nione bango hilo. Amsha vizuri. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, karibuni sana. Onyesha bango tuone. Wakala wa Vipimo WMA, karibuni sana. Naomba tuongeze spidi kidogo, tuongeze spidi. Onyesha bango hilo tafadhali. Halmashauri ya wapi hatuoni? Halmashauri ya wilaya ya Kinondoni.
Manispaa ya Temeke, karibuni sana. Wazee wa mafao, siku ya wanawake NSSF, karibuni sana. Twende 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 twende. Haya, bango kubwa hili, hawa ni Tanzania Trade. Naomba nisome bango vizuri hao. TanTrade, TanTrade hoye! Haya, twende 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 twende. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mamlaka ya udhibiti mkondo wa juu wa petroli. Wale kule mwisho bango halijaandikwa. Wizara ya Fedha, Chuo cha Uhasibu Arusha, karibuni sana. Au Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, karibuni sana. Tume ya Vyuo Vikuu TSBU, wazee wa standard za vyuo mnamjua. Dar es Salaam Serena Hotel, Chuo Kikuu cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, karibuni sana. Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA. Twende twende twende. Haya, ongeza mwendo, ongeza mwendo. Benki Kuu Tanzania, karibuni sana. Shirika la Maendeleo la Viwanda Vidogo SIDO. Haya SIDO, twende mbele. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Haya NEMC. Haya, wazee wa kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Haya, mgeni rasmi anapungia mkono, nanyi mpunge mkono kwa nguvu zote. Haya, wanaokuja taasisi ya teknolojia DIT chuo, karibuni sana. Naomba twende mwendo wa kichuo chuo. Haya, chama cha wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania CBTU, hongera sana mama, naona uko mwenyewe. Uhuru Publication Limited, karibuni sana watu wa Uhuru. Naomba twende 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 kwa haraka haraka. Hao wanaitwa chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI, karibuni sana. Wakala wa ndege za serikali TTFA, karibuni sana. Hao wanaitwa NHC, shirika la nyumba Tanzania, hongereni sana, karibuni. Twende twende. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Shirika amsha bango hilo Shirika la nini hilo?
Ya Serikali Mtandao iga, karibuni sana. Twende spidi spidi. Naomba bango hilo nione, bango sijasoma. Haki na usawa, wanaitwa nani hawa? TASAF. Wazee wa TASAF, wazee wa vizuku hawa. Haya, karibuni sana. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, karibuni sana. Muhimbili Orthopedic Institute, karibuni sana. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, naomba bango hilo nione, bango nione. Shirika la Uchumi na Maendeleo DEC, karibuni sana. Namela Group of Industries Limited, karibuni sana. Hao wanaitwa Wizara ya Katiba na Sheria. Wakala wa Ufilisi na Udhamini RITA, karibuni sana. Alpha Craft Limited, karibuni sana. Tuongeze spidi, tuongeze spidi. Nimeambiwa mabango mabarabara, waandamanaji wako mpaka barabara kubwa. Kitoka Medical Hospital, siku ya wanawake duniani, hongereni sana. Hao wanaitwa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, karibuni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Uchukuzi, wazee wa UGAT. Hao ni wazee wa mwendokasi, karibuni sana. Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NEMRA, karibuni sana. Chama cha Wafanyakazi cha Madaktari na Wafamasia Tanzania TMDPWU, karibuni sana. Tuongeze mwendo, njoo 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 njoo. Hao ni BRELA, karibuni sana. Haya, hao ni LATRA, karibuni sana LATRA. Wazee wa passport yao, karibuni sana. Hao ni wazee wa passport. Wazee wa mabarabara, karibuni sana. TANROADS. Wizara ya Afya, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Amana, karibuni sana. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo. Amana, Amana, tuongeze mwendo tafadhali. Wakala wa Maabara Veterinari Tanzania, karibuni sana. Naomba bango lisomeke hilo. Taasisi ya Elimu Tanzania TET, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, karibuni sana. Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, hoye! Walimu Mchanganyiko Kopra.
Nafahamu leo wengi mmeomba ruhusa kwa ajili ya huu mtoko mkubwa, na hata mkichelewa kurudi nyumbani kawaambieni wame zenu tulikuwa na Chalamila. Kuna mtu atabisha, mpe namba yangu anipigie simu mwenyewe. Kwa hiyo leo nawapatia ruhusa mpaka saa 4 usiku. Wanawake oye! Mheshimiwa Profesa Kitila, waziri wetu wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, nakushukuru sana kwa kufika hapa. Pamoja na kwamba ni mbunge, bado ungeweza kuwa na mambo mengine mengi, lakini umekubali kuwa nasi. Hii kwetu tunaona ni heshima kubwa, lakini umewaheshimu zaidi wananchi ambao walikuamini. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia nikushukuru sana RAS wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yangu Rajab Mhinte, kwa organization hii kubwa, kwa kushirikiana sana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Advocate Msando. Lakini tumie pia nafasi hii kuwashukuru sana kwa wilaya wote mliopo mkiongozwa na ndugu yangu Msando, makatibu tawala wote mlioko hapa mkiongozwa na katibu tawala rasmi hapa. Niliwaambia wenzangu kwamba sitaki shughuli hii izidi saa 7. Kwa kila mliposhangilia nilikuwa namuonesha MC kwamba anahitaji angalau muda uwe si zaidi ya saa 7. Kwa naamini tutakwenda hivyo kama ambavyo tumepanga. Kwa awali ya yote nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wote kama ambavyo viongozi wenzangu wamewashukuru. Uwanja leo umekuwa mdogo, mmefurika na mmependeza sana, hongereni mno. Na naombeni mjipigieni makofi mengi sana wanawake, na hata kwa wale wengine, kwa sababu kwenye msafara wa mamba na mengineyo hayakosekani, yani sisi. Na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliamua aseme ndugu wanawake wenzangu, kwa sababu hamna lugha nyingine hapa, kwa sababu wanawake ni wengi na lugha lazima iwe ni hiyo tu. Na mimi niungane naye, ndugu wanawake wenzangu, kwa sababu nikienda kinyume, mkifunga barabara hapa panaweza pakawa padogo sana. Na kwa hakika mwanamke akipendeza huwa ni pambo kwa mwanaume. Kwa hongereni tena na jipigeni makofi mengi sana. Na niliwaambia wenzangu kwamba leo ni vizuri mkaandaa vyakula wanawake wakala, lakini mkuu wa wilaya akaniambia mpishi amefunga. Basi tukawa tumekosa cha kufanya kwa kuwa mpishi kafunga, yuko kwenye Kwaresma, yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukasema basi itoshe kusema asanteni kwa kuja. Lakini kama wenzangu pia walivyokwisha sema na kueleza historia ya sikukuu hii kubwa ya wanawake, sisi leo tumepewa heshima kubwa ya jambo hili tulifanyia hapa Ubungo, na kwa dhati ya moyo wangu nitumie nafasi hii kumpongeza kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara na mwanamke mwerevu ambaye sote ametufanya tukawa hapa, ukiachana na kudra za Mungu. Naomba tena kwa dhati tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia sote tukafanya sherehe hii tukawa hapa kwa pamoja, lakini tukazungumza sera na mipango kwa kumwakilisha yeye kama rais na amiri jeshi mkuu wa taifa letu. Ndugu wananchi kwa ujumla wake, leo tunasherehekea sikukuu ya wanawake na kauli mbiu imetajwa, lakini kabla tujaeleza mambo mengi, ni vizuri pia tukakumbushana baadhi ya mambo kadhaa, kwamba maadhimisho haya kwanza yanajenga au yanaimarisha mfumo wa kijamii na hamasa, na hasa katika kuhamasisha usawa wa kijinsia. Lakini pili, inaongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi.
Lakini jambo la tatu, tunabadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake. Kwa ndugu wananchi, kwa upana wake, tunaposherehekea pia sherehe hizi, ni vizuri pia tukakumbushana baadhi ya mambo kadhaa kwamba wanawake ndio nguzo kubwa ya mambo mengi katika taifa letu, na tunapozungumzia umuhimu wa kundi hili tunazungumzia jambo nyeti sana katika masuala ya uchumi wa taifa na masuala ya kijamii katika taifa letu. Ni kweli kwamba tunapokutana hapa leo, lengo kubwa ni kukumbushana na kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazohusu wanawake. Miongoni mwa changamoto hizo ni unyanyasaji wa kijinsia na athari za kiafya, wanawake kutopewa haki sawa katika maamuzi na pengine kutoshirikishwa kabisa. Wanawake katika jamii hutoa mchango mkubwa katika kutunza familia zao, lakini bado wanaathirika zaidi na maradhi kama vile saratani za shingo ya kizazi na matiti, maambukizi ya virusi vya ukimwi, vifo vinavyotokana na uzazi, kupigwa, kutukanwa, kutelekezwa, kubakwa, ukeketaji pamoja na mauaji mengineyo mengi ambayo yamezidi kutokea yanayohusu kundi hili muhimu la wanawake. Na ndio maana leo kauli mbiu ya mwaka huu 2026 inasema haki na usawa wa wanawake na wasichana, msingi jumuishi wa kufikia dira 2020 2050 2020 50. Kauli mbiu hii inalenga kuhamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake, wasichana ili kufikia malengo makuu ya uwezeshaji. Kwa ndugu zangu, leo tunapokutana hapa lazima tuangalie msingi mkubwa wa kauli mbiu hii ambayo inahusiana na masuala ya haki na usawa kwa wanawake na wasichana. Na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri aliposimama hapa, pamoja na kuwa salamu ametoa fupi, lakini bado amegusa masuala ya dira. Sasa ili niweke hotuba yangu kuwa fupi zaidi, nijielekeze kwenye jambo lifuatalo. Jambo la kwanza, sherehe hizi tukumbushe kwamba wanawake mna wajibu mkubwa sana wa kujiimarisha kiuchumi na kutokuendelea kuwa tegemezi wa manyanyaso makubwa ambayo wakati fulani hudumu kwa sababu ya hali duni ya maisha na kiuchumi. Ndugu zangu wanawake, mkijiweka vizuri katika kazi, mtaepukana na baadhi ya mambo. Moja, kukimbilia mikopo isiyo na tija. Leo imekuwa ni hali ya kawaida wanawake kujiingiza katika mikopo ya birthday. Leo unafanya birthday, unaingia kwenye mikopo, halafu mikopo yenyewe mnakwenda kwenye ile mikopo inayokausha damu. Sasa wakati wa kukopa mikopo ile sio kausha damu, lakini wakati wa kurejesha mnapiga kelele kwamba mkuu wa mkoa tusaidie, mikopo hii ni ya kausha damu. Sasa ni vizuri mkajipima na mkawa mnajua kiwango cha damu kabla mjaingia kwenye mikopo hii ya kausha damu. Kukopa sio kubaya, lakini ni aibu kwenda kukopa kwa ajili ya birthday, ni aibu kwenda kukopa kwa ajili ya vitu ambavyo ni nonsense. Nendeni mkakope fedha na kujiimarisha kiuchumi, na ndio maana leo tuna majukwaa hapa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini zaidi pia tuna kwenye halmashauri tuna vikundi mbalimbali vinavyokopesha mikopo kwa ajili ya makundi maalum, hasa wanawake, lakini sio mikopo kwa ajili ya mambo haya kama birthday. Haya sio mambo mazuri. Lakini jambo lingine pia, sisi wanaume wote na wanawake wote tuliozaliwa na wanawake, tunapobarikiwa kuwa na maisha mazuri, hebu tujitahidi sana kubadilisha hadhi ya mama zetu. Leo hapa mjini hapa Dar es Salaam hapa unakuta mtu amepanga nyumba analipa milioni 8 kwa mwezi, lakini ukienda kuangalia maisha ya mama yake, maisha yako duni kabisa, anahangaika hata kujitibia hospitali. Ndugu zangu wanawake, mliotuzaa sisi vijana na yote aliyezaliwa na tumbo la mwanamke, Mungu anapokujalia kuwa na maisha bora, Nendeni mkabadilishe maisha ya wazazi, lakini hasa maisha ya mwanamke kubeba miezi 9 kwenye tumbo lake. Lakini jambo lingine, ndugu zangu wanawake, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la kuigana katika maisha yetu, na hasa hapa mjini. Kwa kuwa fulani amenunua gari hii, lazima na mimi nihangaike ninunue gari hii. Sasa tumepata wimbi pia kubwa la wanawake wachache wanaingia kuwa hata matapeli kwa sababu ya kung'ang'ania maisha ambayo sio ya kwako. Naomba niwaeleze wanawake kwamba ninyi ni taswira ya taifa letu. Tunaombeni sana, fanyeni kitu kulingana na uwezo ulionao sasa. Ukifanya vitu kulingana na uwezo wako, hautaona aibu kwa jambo lolote, kwa sababu unachokimiliki ni chako. Na mwisho wa siku ukianza kuyaishi maisha sio yako, yatakutesa bure, na mwisho utashindwa kuwa na malezi mazuri kwa watoto ambao Mungu amekujalia. Kwa hiyo nimeona pia niyaseme haya ndugu zangu wanawake, kwa sababu dunia hii ili tuweze kuijenga vizuri, tunahitaji pia maarifa na mambo mazuri ambayo mwanamke anaweza kujisimamia ili kuweza kujenga kizazi ambacho ni kizuri. Lakini jambo jingine ndugu zangu wanawake, kwa mwakani, viongozi wenzangu wa mkoa, nadhani sasa kuna umuhimu mkubwa wa kubadilisha staili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Leo wapo wanawake wako mahospitalini wanataabika, wanalia kwa sababu ya mambo kadhaa. Wapo wanawake wenzetu ambao wamenyang'anywa mali na kuporwa mali zao. Sasa ifike wakati tunapoadhimisha mambo
Haya wanawake au siku ya wanawake tuibadilishe kwa staili yake iwe na tija zaidi kwa kundi hili pengine kuliko miaka mingine yote. Moja, ama kwa kuanzisha kliniki maalum za wanawake ambazo zitasaidia kwa ajili ya afya zao, kliniki maalum kwa ajili ya masuala ya ardhi dhidi ya unyanyasaji mkubwa wa unyang'anyi wa mali dhidi yao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Profesa Kila, ninayo heshima leo, kabla sijamalizia hotuba yangu, niwaeleze machache wanawake hawa.
Miezi michache iliyopita nimekutana na visa kama vitatu au vinne. Kisa cha kwanza, mwanamke aliyenyang'anywa nyumba tangu mwaka 2011. Ghorofa lake ilikuwa pale Mikocheni, lakini kwa bahati mbaya marehemu mume wake wakati anakopa pesa alisainishwa mikataba miwili siku moja. Akasainishwa mkataba wa kukopa pesa, akasainishwa na mkataba wa kuuza nyumba. Lakini kwa bahati mbaya yule mwanaume baada ya kufariki, ikaonekana pia sahihi za yule mwanamke kama consent yake ilifojiwa kwenda kukopa zile pesa.
Kwa hiyo mwanamke ametangatanga na watoto wake, ameburutwa na mabausa akatoka ndani ya nyumba yake, lakini tulipokwenda kutafsiri sheria ilibidi tumnyang'anye
yule bwana nyumba na kumtafuta kwa udi na uvumba ili aweze kufungwa kwa mujibu wa sheria na ile nyumba kurudishwa kwa yule mwanamke na kurejesha tabasamu kama sehemu muhimu ya uongozi anaoendelea kuelekeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tumekwenda tena baadhi ya maeneo, mwanamke mwingine aliyefiwa pia na hivyo hivyo pia na mume wake alinyanyaswa kiasi cha kutoka kwenye nyumba bila kuwa na hata shilingi moja. Mama mkwe, baba mkwe pamoja na kaka na kila dada wa marehemu aliyefariki walimwambia hadharani kwamba hana haki yoyote ya kupewa jambo lolote. Mheshimiwa viongozi mliopo, tumesimamia na kuhakikisha mali zote kwa mujibu wa sheria zinarudi na kuwa kwenye miliki ya msimamizi wa mirathi ambaye mwisho wa siku akawa ni yeye, na baada ya hapo baadhi ya mali nyingi pia zikabaki kwenye mikono yake. Yule mama alikuwa amepoteza kabisa matumaini, watoto mpaka baadhi wamekuwa machokorao, wanavuta bangi kwa sababu wamekosa malezi mazuri baada ya manyanyaso makubwa. Kwa hiyo wanaume wachache tulioko hapa, kwa niaba ya wanaume wengi walioko mtaani, tukiliona kundi hili muhimu la wanawake, hebu tulione kwa jicho maalum sana. Machozi ya mwanamke hayapendezi, na mwanamke akimwaga machozi mengi hayakupi baraka hata kidogo katika kuendelea na maisha yako. Lakini mwisho tena tumekutana na kesi nyingine ya mwanamke mnyang'anyi ambaye baada ya kuwa mwanamke aliyenyang'anywa akawa mwanamke mnyang'anyi. Yeye na yeye Amefoji vitu vingi, akaamua kuwaibia rasilimali au mali mpaka ambazo mwanaume wake aliwaachia watoto aliozaa nje ya ndoa yake. Lakini kwa bahati nzuri yule mwanaume aligundua kwamba atakapofariki inawezekana mambo yakawa mazito. Kwa hiyo hati na kila kitu akaziandikisha kwa jina la watoto wake. Sasa kwa bahati mbaya yule mama hakujua na watoto wake hawakujua, wameendelea namna hiyo. Lakini juzi juzi hapa tumekwenda na yeye kumnyang'anya nyumba hiyo ili pia iwe mali ya wale watoto ambao kwa mujibu wa sheria waliachiwa, na yule mwanamke ameendelea kurithi pia mali zingine kwa mujibu wa sheria ambazo zipo. Kwa nihitimishe kwa kusema nini? Kwamba kwa kuwa tunahamasisha mwanamke kutonyang'anywa mali na kunyanyaswa, basi ni vizuri pia mwanamke kutokuwa mnyang'anyi kwa kile kitu ambacho sio cha kwako. Sasa katika kuhitimisha, leo nitamtolea mfano mama mmoja anaitwa Florence Angelo Mtegoa. Mnamjua huyu mama? Huyu mama aliwahi kuzaa mtoto mwaka 1984. Yule mtoto alizaliwa akiwa ni Msukuma kutoka huko Shinyanga. Akaja hapa Dar es Salaam, akawa ni mtu mmoja mwenye kipawa kikubwa sana. Akaigiza vizuri sana, akatunga filamu nyingi sana. Lakini kwa bahati mbaya sisi Watanzania tumeendelea kuziona kazi zake zikiwa bora na nzuri, lakini maisha ya yule mama aliyemzaa yule mtoto yakabaki kuwa ni maisha ya kawaida sana, pamoja na mchango mkubwa wa yule kijana wake. Na kwa bahati mbaya yule kijana wake ilipofika mwaka 2012 umauti ukamchukua mama akiwa ndio kwanza anataka kuanza kutegemea maisha ya yule kijana wake. Sasa mimi leo kabla sijaja hapa nikazungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika kuzungumza naye akaniambia ameona kwenye mitandao ya kijamii huyu Florence akiwa anamuomba msaada Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais akagundua kwamba kwa sababu mwanaye ndiye alikuwa mtunzi mzuri sana wa filamu, filamu ya Johari, filamu ya Dangerous Desire, filamu ya Ndoa Yangu, filamu ya Divo Kingdom, filamu ya Uncle JJ na kadhalika. Mheshimiwa Rais akawa amekwisha yaona yale machozi ya Mama Florence Angela, na kwamba pengine leo iwe ni siku pia sio tu ya kumuona Mama Angela kama mama shujaa aliyezaa chema tunachoendelea kukiona leo, lakini pia iwe message kwa mtu anayebarikiwa katika maisha kwamba ukipata matunda mazuri usimsahau mama yako, ili naye mama yako aweze kuona matunda mazuri yale ambayo wewe mwanaye umeweza kuyafanya. Mama huyu sio mwingine, anaitwa Mama Kanumba. Hebu ningeomba Mama Kanumba aje hapa. Mama Kanumba leo tumemtafuta sana. Huyu hapa. Mpigieni makofi mengi sana. Mama huyu ameonekana pia kwenye video, kwenye mitandao akisema, Samia, Mheshimiwa Samia, naomba unisaidie. Sasa ni kweli ndiye alimzaa Kanumba na Mwenyezi Mungu alipachukua pale pale ambapo mama alipategemea. Lakini leo kwa kuwa mama alimuomba Mheshimiwa Rais gari ya kutembelea, Mheshimiwa Rais amempa hali ya hiyo model kabisa. Hebu ningeomba muilete hapa hali ya hiyo, mnisogezee hali ya hiyo safi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya wanawake amemkumbuka mama wa Kanumba kwa mchango mkubwa sana aliyouleta marehemu Kanumba kwenye tasnia ya fasihi yetu katika taifa la Tanzania. Mama, Mwenyezi Mungu aendelee kukuponya, lakini Mheshimiwa Rais amekuona leo katika siku hii muhimu ya wanawake duniani.
Na leo anakupa gari, gari utakwenda kusajili na kuliendesha. Ni hali ya kwa kumbukumbu ya mchango mzuri ambao ndugu yetu marehemu Kanumba ametuachia sisi wa Tanzania. Naiomba hiyo hali au mmeniibia, maana haina plate number. Amkawii Dar es Salaam hapa pana mambo hatari hapa.
Ina mama
Naiomba hali hiyo jamani, hali haija hapa. Isogee hali hiyo, isogee hali, isogee hali kina mama, msisindikize. Sindikizeni hali kina mama. Sindikizeni, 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 sindikizeni. Isogee hali hiyo, isogee hali, isogee hali kina mama, msisindikize. Sindikizeni hali kina mama. Sindikizeni, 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 sindikizeni.
Naomba mtoe nafasi vijana wa itifaki, waongozeni mpate njia hapo. Haya, naomba mtoe nafasi. Haya, naomba mtoe nafasi tafadhali. Asante sana DJ. Naomba mic ipelekwe pale kwa Mheshimiwa RC. Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama Samia?
Leo anazawadiwa hali anakonda. Leo anazawadiwa hali anakonda. Dereva kampeleka mpaka wapi jamani? Mpaka wapi jamani? Hebu leta tena taarabu ile, hebu leta taarabu ile. DJ juzi nilitukana watu kidogo, nikasema Kakorola namba A barabarani, wengine wakachukia, lakini ukweli kwamba hii sio dei, hii itapata namba mpya kabisa, na mama, gari hii haitazima barabarani. Haya, namkabidhi funguo Mama Kanumba, ingawa pale jukwani nitamkabidhi tena. Haya, funguo yako hapa mama. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi pale mezani. Naomba piga hata honi. Waandishi wa habari ningezunguka kwa huku sasa, apige honi. Haya, mtamsubiri hapa kwa wanawake. Rais Samia oye! Wanawake oye! Mama Kanumba juu! Haya, ngoja Mama Kanumba naye asalimie kidogo na mshukuru Mheshimiwa Rais.
Jamani, naishiwa hata la kusema. Wanawake oye! Mama Samia oye! Jamani, mkisikia kuzaliwa mara ya pili, mimi leo nimezaliwa mara ya pili. Sina cha kusema, naishukuru serikali yangu tangu kwenye msiba wa marehemu mwanangu, mimi nisingeweza kuhudumia ule umati, lakini serikali yangu ya CCM, samahani, sina ubaguzi wa vyama, lakini ndio kilikuwa chama tawala na mpaka leo walimstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa ni miaka 14 imepita, nimekuwa nikiomba nikilalamiko, kumbe mitandao mnaiangalia. Nimelia sana kuhusu usafiri, miguu imeisha, uzee umeingia. Leo serikali yangu imesikia kilio changu, na Mwenyezi Mungu awabariki, atubariki. Sina cha kusema, pumzika kwa amani mwanangu.
Pole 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 pole. Asante sana, nafikiri ameongea, lakini sasa siku hii muhimu ni message kwamba kwa wale wasanii wote Walioko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mungu anapowapandisha na kuwa na chochote kwenye mikono yao, wajali sana wazazi wao. Tukifanya mbwembwe hapa mjini, wazazi wetu wakawa wanalia, siku Mungu atakapohitaji roho zetu, wazazi wetu watabaki wakahangaika, wakati tulikuwa na muda mzuri pengine wa kuweza kufanya yale machache. Marehemu Kanumba alituachia kazi nzuri za fasihi, lakini mimi na mama na Mheshimiwa Rais hatuwezi kuzuia kazi ya Mungu hata kidogo. Inapokuwa imetokea, kila jambo tunalishukuru, lakini kila jambo linapotokea katika ulimwengu liwe ni mafunzo kwa ajili ya hatua nyingine. Leo Mheshimiwa Rais amemwona Mama Kanumba akiwa anaongea katika mtandao, hakuwa na uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais. Si kila mmoja anaweza kumfikia kwa haraka haraka kwa majukumu yake, lakini Mheshimiwa Rais kwa wakati wake atakapokaa huwa anapita kwenye mitandao ya kijamii anaangalia kitu ambacho kinasema, na alipokutana na jambo hili la mama yangu Florence gari, kwa sababu ya kazi bora ambazo aliziacha mwanaye, sasa apokee kwa niaba yake, na kwa wale wote wenye vipaji msiache kuviendeleza na vikaonekana na vikawa na mchango kwa taifa letu. Baada ya kusema haya, asanteni sana, na hotuba yangu imeishia hapa. Mungu awabariki sana.
Tuna imani na Samia. Samia kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi sasa. Wanawake oye! Polisi.
Hongera sana, leo umeweza kukabidhiwa gari na Mheshimiwa Rais. Pengine hasa furaha yako ya leo katika siku hii ya wanawake unaizungumziaje hasa?
Yaani kama ninavyowaambia, nashindwa nijieleze nini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais wangu Mama Samia, na napenda na naomba nipewe nafasi niende nikaonane naye ana kwa ana. Namshukuru mkuu wangu wa mkoa Chalamila, na washukuru na wote walioguswa hili jambo wakaweza kukaa na kulijadili, na mpaka leo nina gari. Yaani nimefurahi sana kiukweli. Mimi sijui nisemeje, tangu msiba wa mwanangu, serikali yangu chini ya utawala wa CCM wamekuwa karibu na mimi kwenye msiba, baada ya msiba na yote haya yanayoendelea. Nasema asanteni Mama Samia, asante mkuu wa mkoa wangu Mheshimiwa Chalamila. Sina cha kuwapa, bali Mungu ndiye atakayewalipa.
Lakini pengine ulitarajia leo ukija hapo utaweza kupata zawadi ya gari hii?
Yaani ni surprise. Kwanza nilikuwa nafanya hivi, nasinzia. Sasa nikashtuka nasikia Florence, Mungu wangu nimefanya nini? Nikaanza kupay attention kusikiliza. Nakuja, yani niliishiwa nguvu. Sikulia kwa ubaya, nimelia kwa furaha. Napenda sana, naipenda sana nchi yangu.
Lakini pengine wito kwa wasanii ambao mkuu wa mkoa amezungumza pale kuhusu kuwajali watoto wao, wito wako ukoje hasa?
Mimi ndio nawaambia mama ni mama, hata kama ni chizi, hata kama ni kichaa. Mama, kitanda cha kwanza ni tumbo lake, chakula cha kwanza maziwa yake, umelala kwenye mgongo wake. Mama yako, hebu waangalie wanawake, anauza maji na mtoto mgongoni, unapata unamsahau mama kweli?
La mwisho hasa, gari hii sasa utakuwa na matumizi nao gani hasa, kitu cha kwanza utakachokifanyie?
Kanisani kwanza.
Kanisani, eh?
Na niliwaambia nashindwa kwenda kanisani miguu, wakati mwingine sina hela ya bodaboda. Wengine walikuwa wananionea huruma mimi kupanda bodaboda, lakini sasa Mungu mtenda miujiza.
Sawa kabisa. Mamangu, asante sana.
Asante, nashukuruni sana.
Haya sasa.